Naam, asante sana Laura kwa hayo. Bila shaka sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tukiangazia mengine ni kwamba Gavana wa Machakos Alfred Mutua ametangaza mikakati ya kuwasaidia raia wa kaunti hiyo wakati taifa linapokabiliwa na uchumi mgumu. Hali hii imetokana na hatua ya kufungwa kwa baadhi ya biashara na marufuku ya kutoingia au kutoka katika kaunti tano zenye maambukizi zaidi ya virusi vya korona.
100% waiver of interest and penalties of land rates for a period of 45 days up to 15th of May 2021. Land rates zote tunaziondoa. Ile interest na penalties za land rates ambazo watu wanalipa hadi tarehe 15 mwezi wa Mei. Zile pesa za wachukuzi wa magari kama matatu, basi wanazolipa wakioperate Machakos tumezipunguza na asilimia 50, reduction by 50%. Pia tunapunguza yale malipo ya mama mboga wakiuza kwenye soko zetu zote za Machakos, hawalipi hata kitu. Hiyo tumeondoa kabisa, no payment of taxes or any fees by mama mbogas in all our markets, ama wale watu wanauza vitu katika soko zetu zote. Bodaboda zetu pia tumesema ya kwamba hakuna kulipa fees yoyote kwa mwaka huu wa bodaboda operators, hakuna kulipa jambo lolote, wafanye kazi bila kulipa any fees. Hizo pesa waweke kwa mfuko, wasaidie familia zao. Fees za tuktuk na marutis ambazo wanalipa kila siku, hizo tumeziondoa mpaka mwisho wa June wa mwaka huu June 30th, 2021. Kuanzia hivi leo, maruti, tuktuk hakuna kulipa kodi yoyote kwa serikali. Kwa zile biashara ndogo ndogo, kuna ile fire license ambao wamekuwa wakilipa. Hizo fire license tumeziondoa na kususpend kwa mwaka huu. Kwa hivyo wakati unalipa fees yako hakuna kulipa ile fire license. Kuna zile pesa zinalipwa za land subdivision charges ambazo watu wakisubdivide mashamba yao wanalipa, hizo tumesuspend, tumeziondoa kwa muda hadi mwisho wa June tarehe 33. Kuna wale wholesalers na distributors ambao wanauza vitu na weko hapa Machakos, wanauzia duka ndogo ndogo, hizo tumereduce zile tariff zao, na ni wale domicile, wale wako na ofisi Machakos, zile tariff wanaolipa tumezipunguza na asilimia 50.